Willy na story Willy.
MUTURI, hiyo umekula imekutosha. Enda join wale wanapinga serikali huko nje. Wacha sisi tuko kwa serikali, tukae kwa serikali. Mimi siasa ya matusi sitaki. Because mimi naangaliaga wapi? Mbele. Mimi siangalie mahali nimekanyaga. So we MUTURI, wewe pumzika polepole, usiende huko nje uanze kutusi watu. Because umejua sasa ndio tuko na mercenaries. Ukipiga kelele utastuka uko kwa Kodiaga. So mimi nakuomba kaa polepole huko nje na usiwahi ongea juu ya serikali vibaya. Serikali kuna wafuasi wake kama sisi na tunachukua serikali hapa nje. Wacha niongee hii maneno ingine ya SHA.
Shishi.
Watu wanapinga SHA. Mimi leo mtoto wangu alikuwa mgonjwa. Watu wengi nimesaidia mambo ya SHA kuregister, lakini leo nimeenda kuconfirm yangu peke yangu na mtoto wangu. Nimetembea hospitali ngapi? Tatu. Nimepata SHA. Kuna wale wakora wanakula SHA na wanaitisha wagonjwa pia pesa.
Wataje.
Sitaki taji jina mtu hapa. Na hizo hospitali nimeenda leo tatu.
Ndani na ndani.
Wananiomba pesa na SHA pia wanatumia. Alafu wanasema SHA ifanye. Hospitali wetu wacheni wakora ya kulagai wa Kenya.
Hospitali wetu.
Wanasema SHA ifanyi, na ukiingia pale wanaomba 5000 na SHA pia wanakata. Kama SHA ifanyi, wachana na SHA. Msiseme SHA ifanyi na inafanya, mnakata pesa. Alafu mnadai serikali. Tena mnafinya wananchi wanalipa pesa. Hiyo tumekuona leo. Kuna mtu mmoja amenigundua na kwanga Jacaranda. Siwezi kusema jina hapa because mimi napenda amani.
Sema jina.
Hiyo wizi mnafanya kwa hizo hospitali, mwachane nayo. Hiyo wizi mwachane nayo kabisa. Leo tumewaona na hiyo kora, kama ninyi ni mnasema the government, hiyo hospitali yenu yote tutafunga. Yaani tukue na moja Kenya, watu wajae na wapate matibabu. Hii mambo ya ukora iko Kenya hii. Na najua wale wanatumia nyinyi kupiga serikali. Sasa najua kuna wakora wametoka wanapinga serikali. Na wanaingia ndani ya SHA. Mimi leo nimeconfirm.
Jambo.
So mimi nataka niwaambie nyinyi wananchi hivi. Tunajua SHA kuna vitu ndogo ndogo bado haifanyi. Lakini ukiingia mambo ya inpatient unatibiwa free. Lakini outpatient nilikuwa na shida kidogo kidogo. Lakini Ruto amefanya vizuri sana. Amesema kuna shida mali ilikuwa, lakini atakuja kurekebisha. Na sisi kama wafuasi wa William Samoei Ruto, nataka niwaambie SHA itakuja kukua sawa na msikuwe na uoga yoyote.
Sikia amepanga vurugu ya kuvuruga songa songa tena.
Kwani amedu?
Wacha nimalize na hii mambo yetu ya wasemeji Waluhya. Mimi niliona ile kitu ambayo ilifanyika
Mtu ameniuliza hii tatizo
pale Nyayo.
Jana.
saa ngapi na mimi nilikuwa
Huko hapa jana.
Mimi sipendi mambo watu wakipigana. Na mimi sitaki kuincite watu yote. Because mimi nilienda shule nikalipiwa fee na wazazi na akili yangu inafanya vizuri sana.
kwani marafiki zake
Sisi na Waluhya hakuna siku tutapigana vita. Hata ukienda kwa boda yetu hautaona vita yoyote tukipigana na Waluhya. Nyinyi wale wengine kama mnapenda kupigana, pigana kwenyu. Sisi hakuna siku utakuja kuona Mluhya na Mjaluo akipigana. Na Waluhya tumeoa wasichana wao, wameoa wasichana wetu. Hata ukienda boda huwezi kujua boda ya Waluhya na Wajaluo ni wapi. So mimi naomba wanasiasa, kama sisi pia tuko ndani, tukue na heshima. Tukipiga siasa, tupige siasa ya amani. Tupige siasa ile siasa ambayo itaweka watoto wetu wadogo wakiona wanasema tuko na future. Tuache siasa ya ujinga. Siasa ya matusi hawezi kupeleka mahali. Tunajua kuna wakora wengi wameingia siasa wanataka wa trend.
Haya, kweli.
Ukiingia kwa siasa kutrend, my friend, utamaliza kaburini.
Takufia ndani.
Piga tu siasa yako pole pole. Mungu anajua mahali atakupeleka. Tuache siasa ya ushenzi ya kutusi wa viongozi wetu wakubwa, tukue na heshima.
Haya.
kutana na Raila.
Hata Bible imeandika heshimu wale wakubwa wako, ndio miaka yako itafanya nini?
Taongezeka.
Itaongezeka. So hiyo ushenzi tunapiga sasa ya ujinga, tuachane nayo.
Mtu ambaye ukiona kama umeshinda na miaka, huyo ni mzazi wako. Tuache mambo ya kutrade, kutrade itakusaidia. Wewe amka asubuhi, wewe ndio uchimbe kazi yako, urudi Jacaranda upige siasa. Hii mambo ya kupiga siasa ya kukaa hapa haitakusaidia. Piga siasa na uende kazi yako, urudi hapo, piga siasa yako, kesho utakuwa na maisha mzuri. Hii siasa ya ujinga ya njaa, watu wengine wanakuja hapa wanapiga kelele wakasema kuna 50 bob. You my friend, hatutakubalia wewe hapa.
Taumia.
Round hii tutaangalia mbele na ukicheza na hapa Jacaranda kukuja kuharibu jina ya watu wetu hapa tutakumaliza.
Takupiga. Takupiga.
Tunataka siasa ya Jacaranda ibadilike.
Injinia amekasirika.
Hatutaki siasa ya ujinga hapa. Mimi nimeona vitu mingi sana hapa. Na mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie ya mwisho niende.
Wewe.
Nataka niwaambie hapa Jacaranda pia tuache kila mtu aongee siasa ambaye anataka. Tuache siasa ya kusema unataka kusupport huyu, mara huyu. Kila mtu aongee siasa yake because kila mtu akona mtu yake.
Hapo.
So tuache mambo mara unataka huyu.
Engineer.
Hiyo ni siasa ya ujinga. Tusipige siasa mtu ambaye akisimama aseme mimi nataka Raila ni wa Raila. Kama mimi ni wa Ruto na Raila hivyo. Kama ni wa Gachagua kuja useme yako. Tuache siasa ya ujinga ya kupiga watu hapo. Because hii Kenya ni tofauti na ile Kenya kitambo. Thank you.